Kaunti ya Vihiga ambako kamati ya kitaifa ya kutatua malalamiko ya wananchi imelazimika kuingilia kati kusaidia kusuluhisha mzozo wa miaka 6 kati ya shule ya msingi ya Mwoki Jamii katika kaunti ya Vihiga na wanakandarasi wa Kichina kuhusiana na chimbo la saruji lililoachwa wazi katika sehemu hiyo baada ya mradi kukamilika. Chimbo hilo, mtazamaji, lilikuwa likitumiwa kutoa mawe na saruji iliyojenga barabara kuu ya kutoka kaunti ya Kakamega kuelekea mjini Kisumu.
That quarry, as per now, is not safe. There's already an order that has been given out by NEMA to show that a lot of things have to be done. And we have agreed with the contractor to ensure that the cliff is built so that, I mean, the cliff is mitigated so that the cliff is no longer being unsafe. We have also agreed that within the next 2 months, we shall be able to come back and check the status of the same quarry.
We are going with the order that was issued on 29th October 2019 that they do a proper restoration of the site before the contractor can be cleared.
Kitu cha kwanza, tukiwa hapo ndani wakati huu ambao mvua inaendelea kunyesha, unaweza kuwa na maporomoko ya ardhi, na kama maporomoko ya ardhi inaweza kutokea wakati wowote, sisi kama wakaaji wa hapo, sisi ambao tunafanya kazi hapo, huenda mawe inaweza kutuangukia. Hiyo ndio sana sana hofu yetu ambayo tuko nayo.